Tupo Busy ndio brand new joint, ngoma mpya kabisa kutoka kwa The Street President, rais wa kitaa Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego, ngoma ambayo imeachika mwendo wa saa 4 leo hii hapa, na ni ngoma ambayo alikuwa ameahidi kuitoa kwa ajili ya kuweza kuonyesha support yake kwa Watanzania. Unajua Nay wa Mitego ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akisimama na raia toka day one. Nyimbo zake nyingi sana ni nyimbo za kiharakati, na hii sio surprise, ni vitu ambavyo tumezoea kabisa kutoka kwa Nay wa Mitego. Sasa ameachia ngoma hii hapa ambayo inajulikana kama Tupo Busy, na kwenye ngoma hii hapa nadhani kwamba imekuwa so much inspired na ngoma na kauli za Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz wakati walisema kwamba Watanzania waache kulalamika na wafanye kazi. Mm-hmm. Na hii kauli nadhani kwamba ndio mpaka sasa hivi inatumika kama kigezo cha Watanzania wengi kususa na kugomea nyimbo za wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Mfano tu ni Marioo ambaye ameachia ngoma juzi kati, lakini leo hii hapa alikuwa analalamika kwamba ngoma yake pamoja na kwamba inapata views nyingi, inakuwaje hajaingia kwenye trending? Washikaji wakawa wanamwambia kwamba haiwezekani ukajitekenya mwenyewe alafu ukacheka. Yaani wanaamini kwamba zile views ambazo Marioo anazipata kupitia YouTube yake ni views za kununua za robot. Sasa anasema kwamba views za aina hiyo bana haziwezi kukupa trending hata iweje. Sasa ngoma ya Nay wa Mitego ipo uraiani, video kabisa imeachika. Mshikaji anazungumzia, anasema yani amesimama kama shabiki na amesimama kama Mtanzania wa kawaida na sio kama msanii tena. Hapa akawa anasema kwamba yeye hana muda wa kusikiliza muziki, hana muda wa kusikiliza muziki yenyewe, mwanzo muziki yenyewe wanaimba vitu vya kipuzi, hana muda wa trending za kijinga. Yani anasema kwamba wapo busy, na kwenye video kabisa unaona kuna washikaji ambao wanapambania na maisha yao. Kuna konda daladala pale anaonekana, pia msukuma mkokoteni pale anaonekana pia, jamaa anafanya kazi, nadhani kuna mama ntilie pia, yani watu ambao wanafanya kazi za chini kabisa, kazi za Mtanzania wa kawaida. Sasa hapa akawa amechukua uhalisia wa Mtanzania wa kawaida ambaye amesema kwamba hana muda kusikiliza nyimbo na trending za wasanii, lakini kikubwa ambacho anakifanya yeye ni yupo busy kwenye kazi zake za kawaida, na anasema kwamba simtufanyia, tuambie tufanye kazi na si tupo kazi, tunapiga kazi, sisi ni watu wa kazi, hatuwezi kuacha kazi sababu tunaipenda kazi. Sijui naendelea vizuri. Sasa ngoma Nay wa Mitego imeachika na Watanzania wengi hususan mashabiki wa Nay wa Mitego ambao wanaamini kwamba mwana kasimama na raia siku nyingi tu wamependezwa sana na ujio wa ngoma hii hapa na wameahidi kabisa kuiweka kwenye trending na wameahidi kumpa support mpaka Nay wa Mitego kazi yake ionekane kwamba ina impact kwenye jamii. Sasa sijui kama nimepata fursa kusikiliza, siwezi nikakupa fursa kusikiliza ngoma hii hapa kutokana na masuala ya copyright na vitu kama hivyo hapa, lakini nimepata fursa binafsi kusikiliza ngoma na kikubwa ambacho amekitaja ni kuhusiana na kuhimiza Tanzania tu wawe busy na kufanya kazi zao tofauti tofauti, biashara na vitu kama hivyo, lakini pia wamehimiza wasanii kuwakumbusha kauli za Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. Anasema kwamba utakula kule ulikopeleka mboga. Nasema kwamba sasa hivi wasanii wameanza kulalamika baada ya kutoa kauli za kusema kwamba Tanzania wafanye kazi, hawana muda kabisa kwanza kulalamika na kuanza kusema kwamba hawapewi support. Support ambayo alikuwa anaipata inatosha sasa hivi. Kila Mtanzania yuko busy. Busy kinamna gani? Busy kufanya kazi zake. Ndio maana nyimbo inajulikana kama Tupo Busy. Nataka pia uniambie kama umepata fursa kuisikiliza ngoma ya Nay wa Mitego. Niambie, huyu ndio msanii pekee ambaye atabaki unamsupport kwa kazi zake za sanaa? Na kama umepata fursa kuisikiliza ngoma, unaamini kwamba mshikaji kakuzungumzia wewe Mtanzania wa kawaida? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment. Ila ngoma ipo uraiani, Tupo Busy kutoka kwa Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego, the Street President, rais wa kitaa.